Karibu Estadio de Benjamin William Mkapa, ambapo leo ndiyo siku ya kumtambua nani mbabe wa ligi hii baada ya Kibu Dennis kushinda ama kuwafurumushia Yanga goli mbili zile na Kibu Dennis kukanyagia msumari wa mwisho katika dimba hili. Leo wanakutana tena katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa. Sisi tumetia timu hapa katika geti ambalo ni geti namba D ambalo mashabiki hasa wa mzunguko huwa wanalitumia sana kuingia, na wale wa mashabiki wa viti vya machungwa huwa wanavitumia sana kuingia. Kama unavyoweza kutazama, tupate kupiga stori mbili tatu na mashabiki wa timu hizi. Bwana, hapa kuna watani wajadi. Bwana, mambo vipi mzee?
Shwari baba, vipi?
Wema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aloisi au Mbena.
Naona mapema sana katika dimba la Benjamin William Mkapa.
Sana kabisa. Sasa nimekuja kusherehekea ushindi mwanangu.
Unatembea na mtani vipi?
Mtani nilikuwa namlazimisha tupige picha na maana kumbukumbu yake kwa sababu huyu sio tunamfunga. Sasa hataki.
Unampiga ngapi?
Mbili tunampiga huyu.
Leo unamfunga, mbona kama umejekea?
Sasa kwanza hebu niangalie jezi. Hii jezi umeona? Kuna shabiki wote wa Yanga waliovaa zaidi yangu mimi?
Hakuna zaidi yako.
Kuna. Hii kipindi anakuja Saido, anakuja Yanga. Ndio jezi inafika. Kwa hiyo dada anakuambia kabisa, kwa Saido kwanza aonekane leo. Unamtegemea. Na mabeki zako ndio naonea huruma kabisa na wanateleza. Au unasemaje mtani? Msikilize naye aongee.
Dada anayosema ya kweli?
Unasemaje?
Ni uongo.
Wewe unashinda.
Ni uongo. Kushinda ni dakika 90. Kwa mimi nasubiria dakika 90. Nimekuja hapa kuangalia mpira kwa sababu najua mpira una matokeo matatu. Kuna kutoa sare, kuna kufungwa, kuna kushinda.
Analipa kisasi amesema leo cha Kibu Dennis.
Analipa kisasi. Hakuna shida, pichi ile pale, tusubirie mechi ianze afu tuangalie inakuwaje baada ya dakika 90 kuisha.
Bwana Yanga, mvua umeiona?
Mvua nimeiona. Mvua hali ya kawaida tushaizoea.
Kibu Dennis anashinda hapa, anakanyaga msumari wa mwisho, kulikuwa na mvua. Leo tena kuna mvua, hayatajirudia.
Hawezi kujirudia. Yaani hawezi kujirudia kabisa.
Kiburi hicho anakipata kutoka kwa mchezaji gani ama nani anakupa kiburi hicho?
Sasa mimi sio mchezaji mmoja, mimi wachezaji wote. Kwa sababu ukishakuwa ndani ya uwanja na maana watu wanatakiwa wafanye kazi, sio mmoja. Sio kwa mfano kama Kibu hayupo na maana huyo ashindi.
Bora una hakika zaidi.
Yaani napiga mtu 2-0 blaza.
Chuma 2-0. Unalipa kisasi.
Dada. Yaani 2-0, 2-0 napiga chuma 2-0. Wasikilize hao mwanangu.
Bwana, sogea kidogo, sogea kidogo. Wamesema
Wanahofu, angalia,
Hofu ya nini? Hofu ya nini? Hofu ya nini? Hofu ya nini?
amesema leo analipiza kisasi cha goli mbili.
Amna, hawezi, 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 hawezi. Sisi tunapiga mtu huyo goli moja.
Goli moja tu. Mbona amesema moja?
Tunalipiza, tunalipiza. Tunarudisha.
Wewe mwanangu na hapa
Mbili mzee, tunafunga goli mbili, goli mbili.
Goli mbili, mbili.
Jamaa, unajua nini? Utopolo maneno mengi sana.
wanaongea sana.
Lakini haona anachoweza.
Leo
Mapema sana tunamaliza goli moja.
wameuliza mna golikipa.
Kipa wewe ndio unaenda kukaa. Muulize.
Leo Manula yuko golini.
Hakuna Manula la nini mzee, tunafunga.
Yaani Manula kaa golini. Atafukuzwa Manula na kocha wake wote wanamfukuza. Manula hawezi kukaa golini.
Waweke na mzungu babu.
Leo kocha subiri, hebu subiri kwanza tuweke sawa haya. Kuna mtu anafukuzwa leo kwani?
Hapo kuna mtu anafukuzwa leo blaza.
Timu gani?
Wa Simba ndio tushazoea wanafukuza fukuza.
Hiyo wanaijua, hawezi ongea. Hiyo ni siri yao, hawezi ongea mzee.
Kuna mtu anaondoka leo.
Mambo kimya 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 mzee, mtu leo anavuliwa hapa hapa Taifa. Goli mbili. Goli
Mbili ali mbele chuma mbili.
Chuma mbili mtu anaondoka.
Chuma mbili anaondoka. Blaza kweli.
Wewe msikize mwana Simba mwenzenu.
Tulieni. Hawa wanapenda sana kuongea. Waulize mechi ya mwisho walifungwa golikipa alikuwa nani? Maana akisema ana kipa, hawa mechi ya mwisho alikuwa nani kipa?
Mimi niwakumbushe tu, Alisali alidaka penalti tatu, Alisali alidaka mechi ya goli 2-0 mtani. Ameongea.
Blaza, penalti haina ufundi. Yaani pale kwa mfano kwa dakika 90 zimeisha, si ndio? Kabla ya penalti tungekuwa dakika 30. Mpira tumepiga sisi ngao blaza.
Timu ina max, waambie.
Sawa. Penalti hata Messi anakosa huko. Timu ina max, wao wana nani?
Timu ina max. Timu ina siki.
Timu ina max, wao wana nani kule?
Timu ina
Wanaonana.
Kuna Aziz Ki.
Wanaonana.
Yao yao.
Onana, Onana ni nini mzee? Timu ina max.
Bwana anasema Onana si mtu.
Unasikia?
Onana wanasema sio mtu.
Polo ni kama kirusi cha virusi vya ukimwi, kama kirusi cha ukimwi.
Sawa.
Yaani mmoja anasumbua lakini hajui chochote.
Subiri, subiri. Sawa. Moja, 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 moja.
Mmoja anasumbua lakini hajui chochote.
Moja.
Watetezi hapa
Sasa hivi mpaka sasa hivi Robertinho hajafungwa mechi yoyote. Nawaambia tena, Robertinho mpaka sasa hivi hajafungwa.
Zaidi ya mechi ya Azam nakukumbusha. FA kwa msimu bado.
Kwa msimu Msimu huu bado sijafungwa. Kwa msimu huu. Nasemea msimu huu. Sasa tuongelee msimu uliopita hapa. Tunaongelea msimu huu.
Kwa mwanangu unaona kabisa kipigo cha goli mbili kilichopita. Leo unampa ngapi?
Inarudia tena.
Unamrudia.
Yale yale mawili.
Kibu
siongezi. Akibu yumo mule mule.
Kibu anachapa.
Anaongeza ule ule.
Bwana, mashabiki wa Simba wengi wanapenda, mashabiki wa Simba leo ningependa kufahamu. Aanze Ayubu, aanze Ali Salim, aanze Aishi Manula.
Bora aanze Ali Salim bana.
Manula,
Manula bado hayuko vizuri kidogo.
Ayubu.
Ayubu hapana.
Kwa nini hapana?
Hapana kabisa.
Kwa nini hapana?
Sema hapana.
Mimi nakafahamu kwa nini hapana.
Hayuko vizuri.
Hayuko vizuri kivipi?
Hayuko vizuri. Yaani sijampenda, sijamuelewa anavodaka yani.
Yule tunamwita Sele, yule tunamwita Yule
Yule Sele. Yaani leo hii mnamkataa?
Yule Sele.
Morocco kwenu mnamkataa?
Yule Yuda.
tunamwita.
Yule Yuda. Yule Yuda.
Yuda yake uko wapi?
Yule Yuda haiwezekani unapata mpira hujapigwa ushalala tayari.
Acha basi hawa. Bwana, shukrani sana.
Poa poa kaka.
Bwana, kutakia kila la heri humo ndani.
Asante baba.
Bwana mtazamaji, bado nazidi kutazama ni bado sherehe zinaendelea za mashabiki wa Yanga na Simba wakiendelea kuingia ndani ya uwanja. Kama unavyotazama mbele yetu ni mashabiki hao wanazidi kuingia katika dimba hili la Mkapa. Na mimi sitaki ni kunyime uondo huu. Bado nazidi kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu hizo. Bwana KB nyuma ya kamera nipeleke kwa Faza hapa. Faza, habari yako bwana?
Habari nzuri. Mambo vipi?
Kwema?
Shwari.
Naona hai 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 kwa kuingia ndani.
Kweli kabisa, nataka kuwahi ndani nikaka.
Unataka kuwa ndani ukamuone Yanga.
Nimuone Yanga, mimi si mwananchi.
Hiyo Yanga leo sasa.
Singeli, Aziz Ki na Pacome leo wanafanya yao.
Magoli matatu hayo.
Yeah, 3 goals.
Mchezo wa mwisho hapa kwa Mkapa.
Acha mchezo wa mwisho, ule mchezo wa mwisho ilikuwa figisu figisu zile. Leo tunamkanda huyu jamaa huyu.
Mvua imenyesha wamesema.
Alafu wanasema hii mvua ya kwao, hii mvua ya season. Hii mvua sio ya nini ya kwao, hii mvua ya season. Hata mamlaka ya hewa wametangaza kuna siku ngapi za mvua? Siku 4. Leo ndo ya mwisho. Hivi waseme mvua ya kwao imetoka wapi?
Kwa hivyo sio yao.
Sio ya kwao, hii mvua ya Yanga na wale makorokoro yao tulioweka yamechukuliwa yamepelekwa baharini.
Bwana, Yanga Simba Sports Club walishiriki kuulinda uwanja huu ndani ya siku zisizopungua siku 3. Je, unaweza kutazama mchezo huu una ugumu wa kiasi gani wewe kama shabiki?
Hatuna ugumu hapa, sisi hatuna ugumu. Boli tunaopiga sisi wanaelewa. Na mbona hawa wanaogopa kutokana na timu nini ya kwetu Yanga. Yanga sisi tunapiga mpira mwingi. Hata wewe mpaka sasa hivi umeona tumechaguliwa kwenye 10 bora ya Afrika kugombania. Wewe waambie wame nini? Wameshiriki nini gani? Hakuna. Sio maneno tu, porojo porojo tu. Porojo ya nini?
Ameshiriki African Football League.
Afrika nini ili mchongo Afrika. Wewe Nyimba ameshiriki wapi mpaka amechaguliwa Nyimba? Nyimba ana ubora gani? Nyimba yana Yanga na nini? Yanga amefika nusu, amefika fainali. Ametolewa kwa goli la ugenini. Sio kwa sababu chote. Uwezo amempiga mtu kwao kule. Sasa wao wanasema nini?
Ila Simba amesuluhu mtani wako na Ahali.
Una nani ile hali nani? Ile hali tushamkanda kwao kule. Ukumbuki Doda ni ngoma anapiga goli lile. Juma Abduli anapiga cross yule anapiga kichwa ndani, tukatoka kwa penalty pale. Banuzi ndo akatu nini? Akatufanyia mambo ajabu.
Bwana, mimi nikushukuru sana ukiingia ndani.
Usijali bro. Huyu leo lazima tunamkanda.
Bwana KB,
Akubali akatae, huyu lazima kukandwa, lazima. Heshima Yanga, Yanga sasa hivi ni daraja la juu. Yanga sasa hivi sisi wa kucheza na Real Madrid, Bayern Munich, PSG, Man City. Sio hawa Simba.
Man City hii ya Pepu unaichapa.
Hii ya pepo hii. Waangalia mpira tunapiga sisi. Angalia passing ngapi tunapiga. Tanga kule walibana moyo, walibana hivi mioyo. Mioyo yao walibana.
Ila Alisalimu aliwaumbua.
Aliwaambia sikatoka mbele. Marefu alitumbua sisi. Sio nini wewe unatoka penalty unatoka mstari wa mbele. Mstari huu hapa unakaa huku mbele. Ni nini?
Kwa changamoto kwa refa bana.
Refa yule msaidizi yule sijui ndio maana nakwambia kuna ujanja ujanja, lakini bila ujanja Simba hana uwezo wa kumfunga Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru.
Please bro, nakwambia Yanga hii ni malevo mengine sasa hivi, yani ni daraja kubwa. Sio wanaelewa.
Na wenyewe wanaelewa kweli?
Ubi hata
Pacome, Azizi, Maxi umesema leo.
na leo wanapigwa.
Chuma ngapi?
Tunawakanda hapa.
3-0.